Katika vitu vingine vilivyonisaidia ni programu ya Piga Kitabu. Piga Kitabu imeniinspire mimi kuwa ninaweza, imeniinspire mimi kuwa wani ya saba unaweza ukapata kwa kuzingatia vitu muhimu muhimu. Kwa mfano,
Tumekuja kwa ajili ya vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza ambavyo vyote hivyo viwili vinahusisha utoaji wa zawadi. Zawadi ya kwanza ni kwa yule ambaye ameweza kuvunja rekodi kwa shule hii na kuweza kuleta ufaulu wa juu ambao ndio kampeni yetu ambayo tunayoipigania kwa shule zetu hizi ambazo ziko chini ya usimamizi wa kata. Tumesema tutahakikisha tunatengeneza 1 ya saba au division 1 ya saba nyingi za kutosha kwa shule hizi, na kwa mwaka huu tumeweza kuvunja hiyo rekodi. Mwaka 2022 tulivyokuja hapa, kabla nyie hamjawepo wote, yani kuanzia form 4 mpaka hadi form 1, kabla ninyi hamjawepo, tulisema hivi: tutashirikiana, tutahamasishana, tutashindanishana mpaka tuweze kupata huo ufaulu, na yule atakayeleta huo ufaulu wa division 1 ya pointi 7 tutampatia zawadi yake ambayo kwetu sisi ni zawadi fedha ya shilingi 100,000. Naomba nimkaribishe yule aliyepata, tumalizane naye kabisa. Moja. Hongera sana.
Kwa majina naitwa Jessica Joseph William, nimehitimu katika shule ya sekondari Mji Mpya, shule ya kata inayopatikana katika manispaa ya Morogoro. Namshukuru Mungu kwa kunisaidia nimepata division 1 ya pointi 7 ambayo inamaanisha nimepata masomo 7 A. Shule ya msingi nimeanza kusoma Azimio A, nimesoma kuanzia chekechea mpaka la saba. Nilivyomaliza nilivyofaulu vizuri nilipata wastani wa B, nikapangiwa shule ya Mji Mpya Sekondari, ndo nimehitimu kuanzia form 1 hadi form 4. Vitu ambavyo vilinisaidia mimi kufikia ufaulu huu, kwanza namshukuru Mungu, bila yeye nisingefika hapa. Nawashukuru walimu na wazazi kwa kunisapoti na wanafunzi wenzangu. Mpaka nimepata division hii ya pointi 7, nilikuwa nasoma sana, nilikuwa na discuss na wenzangu, manake unaweza ukakaa peke yako na usijue vingi, manake ukidiscuss na wengi unapata vitu vingi. Pia nilikuwa na solve past paper za miaka iliyopita ili nijue nipate experience maswali yanavyotoka, jinsi ya kujibu. Hata swali likija kinyume nyume naweza kulijibu. Nilikuwa nahudhuria vipindi vote. Najua maana unaweza usije kipindi kimoja ambacho mwalimu anaweza kafundisha vitu vya muhimu afu ukawa umevikosa. Katika vitu vingine vilivyonisaidia ni programu ya Piga Kitabu. Imeniinspire mimi kuwa wani ya saba unaweza ukapata kwa kuzingatia vitu muhimu muhimu, kwa mfano kumuomba Mungu, kuhudhuria vipindi vyote darasani, kuandika notes, kufanya mazoezi ya walimu. Pia na kutenga ratiba ya kusoma vitu vyote ulivyofundishwa siku hiyo. Kwa mfano mimi nilikuwa nikirudi nyumbani hivi, ninaenda tusheni, nikirudi tusheni, ninafanya kazi za nyumbani pale kidogo, alafu inakuwa kama mfano kama saa 4 hivi na naenda natenga muda wangu wa kusoma ambao nasoma kuanzia saa 4 mpaka saa 7 hivi, nikimaliza hapo nalala. Mamangu nilikuwa nikirudi shule anakagua madaftari yangu kama nimeandika notes, labda nimesahisha. Alikuta sehemu sijasahisha, anauliza kwa nini hujasahisha? Naambia labda mwalimu leo kasema atasahisha kesho. Alikuwa ananifuatilia sana. Pia alikuwa ananisupport, ananishauri kuwa nisome kwa bidii, maana sasa hivi maisha ni magumu, bila kusoma huwezi kutoboa. Shauku yangu nataka kuwa daktari, tena sio daktari, daktari bingwa, ili niweze kuwasaidia watu mbalimbali, kutibu magonjwa mbalimbali na kusave maisha ya watu, maana sasa hivi watu wengi wanafariki kwa sababu ya magonjwa. Kwa hiyo mimi shauku yangu napenda niwe daktari bingwa ili niwasaidie watu wapone, ili waendelee kuishi na maisha mengine. Na washauri wanafunzi wenzangu waliokuwa katika level ya sekondari kuwa wani ya saba unaweza ukaipata ukiwa unazingatia kusoma sana, maana bila kusoma huwezi ukapata wani ya saba. Na washauri wazazi wa wanafunzi wa sekondari kwa wasapoti watoto wao, wakirudi nyumbani wao wanakagua notes, wanawauliza kwa nini hujaandika Kwa nini wanawafuatilia mahudhurio wao shuleni kama wanafika kwa wakati, wasiwe watoro. Sio mtoto kidogo anaumwa anaambia baki nyumbani, baki nyumbani, sio vizuri, maana anaweza akakosa vipindi muhimu shuleni.